Yes, mpenzi mtazamaji wa Go Live TV, natumai umzima wa afya kabisa. Leo ni siku nyingine na kwa mara nyingine tena tumeweza kukutana na mama yetu ambaye anashutumiwa kwa mambo ya kishirikina na mkwe wake. Leo tumeweza kusafiri moja kwa moja kuelekea mpaka mitaa ya Bunju. Hapa tuko Bunju. Ndiko anakopatikana mama mkwe wa kijana ambaye anaendelea kumshutumu kwamba ni mshirikina mpaka sasa. Na mpaka sasa mtoto ama binti wa mama huyu ameweza kutoweka katika mazingira ya kutatanisha na haeleweki ni sehemu gani ambako ameweza kuelekea. Kipi ambacho kitajiri? Kikubwa tu ni kwamba usiweze kusahau kusubscribe na pia usiweze kusahau ku turn on notification ili mambo yaweze kukaa poa kabisa. Mama, shikamoo.
Marahaba za nyumbani.
Dai see, huko kwema kabisa, Mungu anasaidia. Vipi shughuli?
Salama, karibu.
Asante kabisa. Naona huko na mjukuu wako hapa nini huko unachambua mboga, mambo yanaenda.
Niko naye huyu. Ni mwanangu.
Sawa. Mama, kitu ambacho mimi leo hii kimenileta kwako ni baada ya kuweza kufanya mahojiano na mkwe wako ambaye ndo amemuoa binti yako. Kuna vitu ambavyo nimeenda kuongea naye, tumeongea mambo mengi sana kwa sababu kama nakumbuka nimeshamaliza hapa katikati baada ya kuweza kushutumiwa kwamba wewe ni mshirikina, lakini mambo mengi sana ambayo yalitokea hapo katikati, lakini mambo yakaweza kuisha na yakaisha vizuri na mkapeana mikono, mambo yakaisha. Lakini kwa sasa kijana anasema kwamba yale mambo bado yanaendelea kwa upande wake, na amesema kwamba wewe ni mshirikina kweli na ni mshirikina na hilo halipingiki, kwa sababu hata binti yako pia ameweza kumfuma akiweza kumwekea dawa katika maji ambayo yeye ndio alikuwa anaenda kuyaoga, lakini bahati nzuri akawa akamfumania. Ili swala la kusema kwamba mambo hayajaisha, mambo yanaendelea na wewe ni mshirikina, ina hilo halipingiki. Ili swala kwa upande wako unalichukuliaje, labda kwa kuambiwa hivyo, na kipi kinachoendelea kati yako wewe na huyu mkwe wako? Kuna siri gani hapa katikati? Nataka kufahamu pengine kinachoendelea.
Yeye ananishtumu mimi kama ni mchawi. Na yeye anaenda kwa waganga kila siku. Na haya maswala mimi nimeshamkataza asikie. Kwa hiyo hapo mimi na yeye sijui mchawi ni nani. Na hilo swala mimi nalikataa mimi kuwa mchawi. Mimi hilo swala nalikataa mimi kuwa mchawi. Kama mchawi ni yeye anaenda kwa washirikina, na nimeshamkataza nikamwambia baba, mmeshakubaliana na mwenzio kurudi, uwe kwenye imani ya dini. Kwa hiyo yeye bado anaendelea na yale mambo yake ya kishirikina mpaka mtoto wangu sasa hivi hajulikani yuko sehemu gani mpaka dakika hii. Kwa hiyo mimi naweza nikamshtumu yeye ndio mchawi. Nataka amtafute mwanangu mpaka amlete, ampate, amlete hapa anieleze na aongee kwamba mtoto wangu alikuwa wapi, na hayo madawa mpaka anayamwaga yeye. Kama yeye nimemwozesha, ameona tatizo ndani, angemchukua mwenzake wakaja huku nyumbani.
Na hiyo taarifa ya mtoto wako kupotea katika mazingira ya kutatanisha, alipokuja kwako hapa alipoifikisha kwako, wewe kama mama mzazi wa binti uliichukuliaje?
Mimi kama mzazi imeniuma. Yaani nimepata mpaka na pressure, nimeenda kulazwa hospitalini. Usiniona hivi naongea, naumia sana moyoni. Sababu sio jambo la kwanza huyu baba kunisingizia hivyo. Nimempokea tena kwa mara ya pili kama mtoto wangu, bado anaendelea kunichokonoa. Sasa kama hivyo mwanangu kampoteza, na yeye bado anaenda kwa washirikina. Je, mimi hapa sasa hivi nikimfungulia kesi kwamba yeye ndo mchawi, sasa kaja kumbe pale amekuja kupiga magoti kuomba msamaha, kamchukua mwanangu kampeleka tena kwa waganga wake huko. Na mimi ninachotaka ni mtoto wangu apatikane, kwa sababu amemchukua mtoto wangu, sio kwamba mtoto amepotea mikononi mwangu mimi. Nataka yeye amtafute mwanangu alipompeleka au alipoenda wapi.
Lakini kwa mazungumzo ambayo nilikuwa nikimsikia yeye akiongea kwamba inawezekana wewe unajua aliko mtoto wako, kwa sababu mazingira aliyopotea ni mazingira ya kutatanisha kidogo, ni mazingira ambayo yanahusishwa na mambo ya kishirikina, na hayo mazingira ya mambo ya kishirikina alichoongea ni kwamba inawezekana hivi vitu vya kishirikina mnashiriki pamoja. Vipi hii issue imekaaje hasa?
Haiwezekani yeye akaniambia mimi mwanangu amepotea akiwa mikononi mwake. Kwa nini asipotee wakati mimi niko naye hapa? Kwa nini asipotee akapotelee kule? Si nilimkabidhi mimi mtoto wangu? Tulimtafuta alivyokuja kuomba msamaha kwamba arudiane na mke wake. Si amepotelea akiwa kule?
Kwa hiyo kumbe alikuja kuomba msamaha kwenda kumpoteza mtoto wangu. Mimi ninachotaka ni mtoto wangu. Mimi na yeye tutajua yeye anavyoenda kwa washirikina wake huko na mimi ninavyopiga na goti kumwomba Mwenyezi Mungu. Nataka mwanangu arudi. Yeye aendelee na hao waganga wake. Lakini mimi nakana mpaka kesho. Mimi sio mchawi wala sina imani za kishirikina.
Kwa sababu hata yeye pia sio kwamba mtoto wako hamtafuti, anamtafuta, lakini ndio hivyo hajaweza kumpata. Vipi unamsupport vipi katika swala la kuweza kumpata mtoto wako, kumpata mtoto wako vipi unampa support gani ama unampa moyo gani naye pia ili aweze kuwa na nguvu hasa kuweza kumtafuta mtoto wako, na huku nyuma akitegemea kwamba nyuma kuna mama mzazi ambaye ananipa support kubwa kwa upande wake?
Mimi support ipo. Mimi nitaendelea kama mzazi kumtafuta mwanangu kwa sababu siwezi kumshtumu yeye na wala siwezi jua kwamba mtoto wangu kampeleka wapi. Kwa hiyo mimi lazima na mimi nisimame naye tujue tuhangaike wapi. Tushaenda mapolisi huko, hospitalini kote tumeshaenda. Kwa hiyo tunashirikiana kwa jambo hilo. Kitakachotokea chochote zeni tutawajulisha.
Da, ise. Imekuwa shughuli kweli kweli. Imekuwa shughuli. Da. Na ni kipi ambacho pengine labda ungeweza kumshauri ama kuweza kuwashauri watu ambao pengine labda wana tabia kama za huyu mkwe wako, ungependa labda kuwashauri vipi watu wenye tabia kama hizo ambazo mkwe wako anakuwa nazo, pengine labda kuweza kushutumu wewe, kushutumu mtu pasipo hasa katika imani hizi ambazo zinakuwa ni nguvu za giza, ni katika imani ambazo hazionekani katika macho ya kawaida. Ungeweza kuwashauri vipi watu ambao wanakuwa na akili kama hizo za mtu kama mkwe wako?
Mimi cha kwanza kama mzazi au kama mlezi kwa watoto wote, siangalii mtoto wa nani wala wa nani. Ninachowashauri jamii yoyote inayonitizama, waache mambo ya kishirikina, kwa sababu unaweza ukaambia hata wewe mama yako mzazi anakuloga, unampenda tu mkeo, usimpende fulani. Baba yako mzazi sijui anafanya hivi, waganga hao hao anakufanya hivi, usipendane na mke wako, sijui mgombane. Jamani, tuacheni hizo imani, tuwe na Mwenyezi Mungu. Yaani hizo imani za kishirikina tuziache, ni za ugombanishi. Ndio kama haya yanayotokea leo, na familia yangu natengana nayo, sina amani nayo kwa sababu ya mambo hayo ya kishirikina. Kwa hiyo tuache hizo imani, sio nzuri. Umeona jambo limekukabili, nenda msikitini, piga goti ndani kwako, muombe Mwenyezi Mungu. Ndio ushauri wangu.
Sawa, lakini pia nimeweza kumsikia akiongea kwamba baada ya tu masuala kuisha na binti yako kupatikana, ni kitu ambacho yeye alikuwa anakiongea kwamba angeomba arudishiwe mahali yake na binti yake pia arudi nyumbani kwako. Hili swala sijajua kama utalichukuliaje baada ya hili swala kuisha la binti yako kuweza kupatikana, na vipi kama ikiwa hivyo, kwa upande wako utajisikiaje sasa?
Kwani mahali yake yeye anavyoidai kwamba mwanangu arudishiwe mahali yake, wenyewe si wamekubaliana pale kwamba anahitaji mahali, na mtu akishaolewa mahali inarudishwa. Na kipindi kile alivyomuoa alitoa mahali. Hii mara ya pili ndo katoa mahali. Mara ya kwanza hakutoa mahali. Si tulimdai? Si alikaa naye mpaka akazaa mtoto, mtoto ndio ikawa bahati mbaya.
Na mtoto si ndo alikuwa anasema kwamba wewe ndio ulimtoa kafara?
Kwa yeye alivyokuwa anasema, lakini matokeo yake si ndio yale ameumbuka yeye mwenyewe mpaka akaja kuomba msamaha akarudiana na mkewe, lakini hatimaye kumbe bado zile imani anazo yeye. Kwa hiyo huyu mtu sio wa kumwamini.
Da, ese. Kwa hiyo sio mtu wa kumwamini kwa sababu anakuwa na zile imani za kishirikina.
Ana mambo ya kishirikina.
Da, ese, hatari sana. Basi mpenzi mtazamaji wa Go Live TV, kama tulivyoweza kumsikia mama yetu, nafikiri tumeweza kumsikia vyema kabisa jinsi anavyoongea na jinsi anavyoendelea Na jinsi anavyo mambo jinsi yanavyozidi kuendelea kwa upande wake. Kikubwa tu ni kwamba ningeweza tu nikukumbushe tena mara ya pili tena zaidi na zaidi kwamba usiweze kusahau kusubscribe ili uweze kuwa mwanafamilia wetu moja kwa moja na uweze kupata habari zetu kwa urahisi kabisa. Mimi nafikiri kwa leo mama, kwanza kabisa nikuombe tu kwamba samahani kwa kuweza kupotezea muda wako. Pengine labda saizi, pengine labda ulikuwa pengine labda unatamani uinuke uende wapi uende wapi, lakini mimi kidogo nimekugandisha, naomba nisamehe sana mama.
Haina shida. Kwa sababu nisingeyajua yote hayo.
Na pia nisamehe pia kwa kuweza kukupotezea muda wako.
Haina shida, nashukuru.
Basi mama, mimi nafikiri tendea kufuatilia, pengine kama kuna mambo yatakuwa yanajiri, pengine usichoke bwana mama, najua utakuwa hapo unaniona kila siku. Pengine kama kuna vitu ambavyo vitakuwa vinaendelea, basi nitakuwa sichoki kuja kukupigia hodi mpaka hapa na kuweza kupata mawili matatu kutoka kwako mama. Naomba usinichoke zaidi na zaidi.
Si tunashukuru, karibu sana, kwa sababu nyinyi ndio mnaosababisha yani hata wale ambao ni washirikina waache hizi tabia.
Alafu mzee pia sijamuona leo.
Mzee ametoka kidogo kwenye shughuli zake.
Mtoka kidogo.
Kuanzia kesho atakuwepo. Nitamkuta.
Sawa, lakini mzee hajawahi kukuhisi chochote katika haya masuala ambayo mkwe wako anakuwa anakuhusisha?
Ameshahisi. Kwa sababu huyo si mzazi naye.
Pengine labda kuhisi, pengine labda yeye naye pia labda kusema kwamba labda kuungana mkono na mkwe wake.
Hapana, hawezi hivi kuhisi hivyo kwa sababu naye hana imani hizo.
Na vipi kuhusu swala la binti yake naye pia hilo swala baada ya kupata taarifa hizo za kutuweka kimazingira kwa binti yake, amechukuliaje na hizo taarifa kwa upande wake?
Naye pia imemuuma, ndo naye pia amefuatilia mpaka polisi huko. Kila sehemu ameenda yeye.
Pengine labda hakuna labda ile watu la haraka haraka, pengine labda itakuwa ameenda sehemu fulani.
Hana tabia hizo mtoto wetu sisi, hakwenda sehemu fulani bila kuaga.
Na mnaga ndugu, pengine labda ndugu wa mbali labda atakuwa ameenda huko.
Wote tumeshawapigia simu anasema hayupo. Ndugu zetu wote.
Da, se. Hii ni hatari sana. Basi mimi nipende tu kuombea Mwenyezi Mungu binti apatikane akiwa salama kabisa, Mungu aweze kumsaidia huko alipo.
Haya baba, asante, nashukuru kwa msaada wenu. Tuombeane, hata nyie huko mkimsikia, kama mtamuona, mkisikia kwa mtu yoyote. Nadhani si mnamfahamu. Si mnamfahamu? Basi mtatupa taarifa na nyie. Saidiane kushirikiana.
Basi nashukuru. Okay, mpenzi mtazamaji, na hii ni Go Live TV na ipo katika best quality.